Shirika la World Vision imeonekana kuwa kwa muda mmefika maeneo tofauti. Je, ni kiwango gani mmeshuhudia katika kaunti tofauti ambayo ukame umekithiri?
Asante sana kwa swali hilo. Kama vile ulivyosema, ni kweli tunafanya kazi katika kaunti 37 za nchi hii yetu ya Kenya. Na katika hizi kaunti ambazo zimeathirika na ukame, tuko na miradi ambayo tunafanya, miradi ya kudhibiti majanga pamoja na miradi ya maendeleo ya muda mrefu. Lakini sasa tukirudia swala hili la janga hili la ukame, mambo ambayo tumeyashuhudia hasa katika maeneo ya wafugaji ni mifugo ambayo imekufa kwa wingi ya wafugaji. Tumeshuhudia hata wanyama ambao kwa kawaida wanakuwa na ukakamavu mkubwa kama vile ngamia na mbuzi na punda, ambao hao ni wanyama muhimu sana kwa wafugaji, wakianguka kwa sababu ya kukosa njaa na wengine kukosa maji. Tumeshuhudia akina mama na watoto wakisafiri muda mrefu wakitafuta maji, na wanapoyapata maji hayo hakuna hakikisho ya kwamba wanapata maji safi. Wengine wanaposafiri hivyo wanatumia muda wao mrefu, maji wanayopata ni maji ambayo hayafikii vile viwango vinatarajiwa vya kiafya, haitoshelezi hizo viwango vya kiafya.
Haitoshelezi.
Vile vile tumeshuhudia pia na kuhojiana na wazazi ambao wako na wasiwasi ya watoto ambao huenda wasiendelee na masomo yao, ama wengine tayari wanakosa kuendelea na masomo yao kwa sababu tegemeo lao kubwa limekuwa ni mifugo na mifugo imekufa. Wengine wao imebidi wahame kutoka kwao kuenda kutafuta lishe kwa wanyama wao, na wanapohama kutoka makwao wanaenda mbali na mahali shule ziko na pia huduma zingine muhimu kama vile huduma za afya.
Naam.
Na wakati wanapoenda mbali na huduma kama vile huduma za afya, inamaanisha pia akina mama ambao wako na watoto ambao wanastahili kuwapeleka kwa mfano kwa chanjo, kupeleka watoto kwenda kupimwa, hawa watoto wanakosa kupata huduma hiyo. Hivyo inamaanisha kwamba kuna watoto ambao watakosa chanjo ambayo ni muhimu maishani.
Ambayo pia.